Naam, sadakta mtazamaji, karibu katika kitengo kipya kinaitwa Baraza la Mashabiki, na kumbuka tutasemezana katika YouTube channel yangu inaitwa Sema na Ekadaeli, na vile vile mitandao za kijamii Facebook Ekadaeli Aita, vile vile Twitter tutazungumza pale kuhusiana na michezo. Kumbuka hashtag zote ni Ekadeli na michezo katika mitandao zote za kijamii @EkadeliAita. Lakini leo hii tuko katika kitengo cha Baraza la Mashabiki. Kumbuka hapa tunazungumza na mashabiki wa mpira, na leo hii nimefanikiwa nikitembea tembea hapa nimefanikiwa kupata mashabiki takriban wanne. Nitakuwa nazungumza nao moja kwa moja wanieleze wanashabikia timu gani na je, wanatarajia timu yao ifanye vipi katika michuano ya EPL ambayo imeshika kazi. Kwanza nitaanza na upande huu wa kushoto. Vipi bro?
Poa sana.
Unaitwa vipi?
Kwa majina naitwa JD.
Ehe.
Mi ni fan mkubwa wa Man U.
Manchester United.
The world's best team.
Ehe.
Yeah.
Mtashinda ligi.
Ligi ni yetu.
Ni yenu.
Ligi ni yetu.
Haya, utanithibitishia hilo. Huyu ni fan wa Manchester United bila kuachwa nyuma. Bro, vipi?
Niko poa sana, labda wewe?
Aha, unaitwa vipi? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tony. Ukijua naona
Umevalia jezi ya Arsenali, we ni wa The Gunners.
Hapana kabisa, mi ni blue is the color forever.
Aha.
Hautaipata nikivaa color black kama hii. Kwanza nashtuka sana ni tu venye niliona mmeshushwa hapo hivyo, watu wa Arsenali walishushwa kutoka juu ya table, nikafurahi nikaona hawa watu wameisha sasa.
Ehe. Kwa hiyo unakejeli watu wa Arsenali.
Wako bure sana.
Unaambia vipi?
Nawaambia wakue Europa watapiga, wasikuwe na pupa. Europa is guaranteed for them, but top 4 hiyo ni ndoto.
Yaani top 4.
Ni ndoto.
Tutarejea kwako. Hapa nipo na fan wa PSG. Alivyong'ara amezungumza jinsi ambavyo amevalia. Unaitwa vipi bro na unashabikia timu gani Uingereza?
Majina ni Gabriel, lakini jina la mtaa utanipata wananiita Gabi.
Ehe, Gabi.
Fan mkubwa wa timu ya Man United.
Ehe.
Alafu na mbuzi ama ni hadi niongezee mbuzi ama great of all time Lionel Messi.
Ehe.
Ndo manake nikapiga jezi safi ya timu ya Paris Saint-Germain.
Nasikia mafans wa Manchester United wanasema sasa hivi mbuzi ni Marcus Rashford.
Hakuna mbuzi mwingine sahi. Mbuzi ni Marcus MBE.
Ehe.
Tuongezee hilo MBE Marcus Rashford.
Sio Bukayo Saka.
Saka yu chini. Saka yu ligi ya kina Garnacho, si ligi ya kina Rashford.
Haya, anaitwa Gabi, ni shabiki mkubwa wa Manchester United. Hapa tunamalizia na shabiki wa Kariobangi Sharks. Ni Kariobangi Sharks?
Naam.
Sijui unaitwa vipi na unashabikia timu gani?
Jina ni Dan. Hapa nyumbani fan wa Kariobangi Sharks, timu ya kwangu hii. Kisha tukipanda kule majuu Uingereza, timu na mtetezi mkubwa wa timu ya Chelsea. Chelsea ndio timu yangu ya nyumbani.
Aha.
Naam.
Tuanze na wewe.
Naam.
Sasa hivi mko nambari 10.
Tuko nambari 10.
Unaona vipi? Mtafukuzia top 4 ama mambo yatakwenda?
Top 4 kila mtu hiyo anaona wazi ishakwenda. Hiyo tumeachia. Sasa hizi tunakimbizana kucheza Europa. Unaona nambari 4 ama nambari 5 ama nambari 6. Hiyo ndio tunakimbiza kwa sasa hivi. Ama pia ikienda vibaya tucheze conference kwa sababu unaona pia wewe unaona hatuko vizuri. Hiyo ni wazi, hakuna mtu atakuambia hilo. Ila ni wazi. Naam.
Gabi, shabiki wa Manchester United hapa, unaambia vipi hawa mafans wawili wa Chelsea? Walisajili watu, kuna Mudryk takriban milioni euro 100, kuna Enzo Fernandez milioni euro 120. Wamesajili, wamefanya usajili mkubwa, lakini Manchester United wakakopa kopa, mkachukua Weghorst na mkamkopa mchezaji mwingine nani Sabitzer kwa mkopo kutoka kule Bayern.
Sabitzer.
Utamwambia vipi?
Mimi kitu ambacho naona Chelsea ilifanya vibaya, tukiangalia wachezaji waliowasaini ni wachezaji bora, wachezaji wazuri. Kwa mfano Enzo Fernandez amecheza kombe la dunia akaperform vizuri na Argentina hadi mwishowe wakachukua wakikuwa na Messi kikombe. Lakini tunapata mkufunzi wa Chelsea, kuna venye mimi naona Tactics zake ama style of play yake imekataa kabisa, like haiwork.
Watamaliza top 4.
Top 4 hadi si top 4. Maybe sasa wapiganie wasishukishwe daraja wakacheza Division 1. Juu Championship inaonekana ndo wanaelekea huko.
Je, ni kweli?
Hilo napinga. Mambo ya relegation hiyo hatuwezi ongea na Chelsea. Chelsea ni timu kubwa. Pesa tulitumia, pesa tunayo. Unamsikia huyu ni wa United ana wivu. Pesa huwezi tumia kama una. Ategea aone kama wataangukia lile yule mwana Qatar. Aone kama watakopa kopa hivi, lakini naona deal yao na Qatar ni kama itaivana, watanunuliwa hivi.
Wamekopa kopa.
Pia wao watatumia pesa namna hii. Na muache kukopa kopa.
Tony, aha, utaambia vipi mafans wa Manchester United? Hawana pesa, mumesajili wachezaji wengi, Wamekopa kopa, utaambiaje?
Tuna kochi bora sana.
Mi jambo naweza kuambia fans wa Manchester United ni moja. Kwanza watulie. Tunaona ligi iko kuisha. Tushajua future yao iko wapi. Naona walikuwa na kierere wakakaa on top. Hapo namba 2 walikaa for 2 minutes wakashushwa. Saizi wako namba, bado wanashikilia namba 2 juu namba 3.
Wako namba 3. Wanasema watashinda ligi. Unakubaliana na wao?
Najua hawawezi kumbuka last walipiga Champions League. Hiyo ukiwauliza hata huyu rafiki yangu kumuuliza walipiga Champions League lini hata kuambia, na sioni wakipiga any.
Niulize,
Champions League mlipiga lini bro?
Msimu uliopita ambapo tulitolewa na timu ya Atletico Madrid bao la Joao Felix. Hiyo ilikuwa nyumbani ambapo tulifunga, Joao Felix alitufunga, tukarudisha bao kupitia Anthony Elanga. Lakini Renan Lodi akaturudisha nyumbani akatupeleka kwenye Europa League.
So Tony, utaambiaje mafans wa Manchester United waache kiburi ama wafanye vipi?
Wapunguze kierere, kelele, wakuwe patient. Wamezoea position yao, wanajua ni Europa watapiga. Obvious huko uliona hapo juzi walijaribu kupelekana mbio na Barca, lakini baadaye walidraw. Tunangoja wafike Old Trafford na Barca wafinywe, waliponea chupu chupu.
Waliponea, waliponea.
Chupu chupu sana, na mi naona hadi ni kaa ref ndio aliwafeva kidogo. But Old Trafford najua wanafinywa 4-0. So hakuna mahali wanaenda na Barcelona.
Na Barcelona. Unaona vipi Jaredo, utafinywa 4
Hakuna kufinywa hapo actually. Ukiangalia game ya jana ilikuwa tight ndio, but we managed to get a draw.
Ya juzi ya siku ya Alhamisi?
Ndio, alafu ukiangalia Chelsea, they have done a very big investment kwa wachezaji wao, but I think environment yao ndo mbaya ama sijui ni vipi makocha au nini. Juu the investment wamefanya at least ingefaa iwazalie matunda, but the best they can get actually ni draw. Actually you wonder what was the investment for. Ndio.
Na mtazamaji, jua kwamba nimetafuta mashabiki wa Arsenali hawapatikani. Ni mie tu peke yake ambaye nimevalia tu hii jezi ya Arsenal, lakini hamna yeyote ambaye nimepita pita hapa sijapata mtu yeyote.
Wanajificha uoga.
Utaambia vipi mashabiki wa Arsenali?
Arsenal
Sasa hivi wameshikania na City nafasi ya kwanza, pointi 51, lakini tofauti ni ya mabao. Utaambia vipi mashabiki wa Arsenali?
Kwanza walianza kulia ati wako na gemu mbili mkononi. Kumbe mkono wenyewe kakatwa, hakuna mkono. So hadi hiyo game in hand yenye wako nayo wanacheza dhidi ya Man City. Man City aliyewapiga mabao 3.
Naam.
So hadi hiyo game yenye wako nayo in hand, wakiangukia sana ni kupigwa, wakiangukia sana ni kupigwa. So hakuna game in hand wako nayo.
Wanacheza na Aston Villa. Tuambie, je, wata bounce back ama watafanya vipi?
Good evening, si unamjua? Good evening atafanya kweli. Atafanya kweli Unai, alafu kisha waambie good evening.
Good evening. Utaambia vipi mashabiki wa Arsenal?
Arsenal nafikiri yule ndovu ametulia juu ya mti, ameanguka mwishowe na akachimba shimo kubwa sana.
Ameanguka.
Hatimaye
Kwa hiyo hatatoka hapo tena.
ndovu kwa hilo shimo tutamchimba sana. Arsenal weekend nafikiri wako na Aston Villa.
Lakini wanasema ni ndovu ni kuu, huenda
Ndovu ni kuu, lakini Arsenal sio kuu tena. Ishaanguka tayari.
Ile ndovu ilipanda, sijui ilipandaje kwa ule mti, ni maswali ambayo watu wanajiuliza.
Ili imeanguka sasa, huyo ndovu ameanguka.
Kila siku anasema ukiona kobe juu ya meza ni jambo la hakika kwamba ni kuna mtu hapo nyuma ambaye ilimweka juu ya meza.
Naam.
Na kitu naweza kukuwashukuru kama nyinyi fans wa Arsenal ni kuwa mmeshikilia wenye hiyo position yao for long, mmefanya kazi nzuri na hatimaye time imefika saa wenye hiyo nafasi ichukue nafasi yao.
Waachie wengine.
Waachia wenyewe, nyi mshuke, pengine mtafute, mnajua pali penyu, sio najua top hapo top 3 pengine ni Mungu, lakini sioni mkifuata fara.
Aha, kwa hiyo nitakuwa nawauliza maswali hapa, watakuwa wananiambia prediction zao kuhusu ligi. Tuanze na Jaredo, nani atabeba ligi na nani atakuwa nafasi ya pili, ya tatu na ya nne?
Nayo ligi ni ya Manchester United, tukifuatiwa hapo nyuma na ndugu zetu Manchester City. Then I think Arsenali tuseme mnaweza kuwa namba 3 mkibahatika.
Ehe.
Naam.
Na nambari 4 tupe Tottenham ama Newcastle.
Nambari 4 hapo hivi I think Tote itakuja hapo namba 4, alafu kina Newcastle wakifuata huko nyuma. Lakini Chelsea nayo watoki namba 10 hapo, wakija sana namba 7.
Aha, Tony, huyu jamaa amesema kwamba Arsenal hawatabeba ligi, kwamba ni Manchester United watabeba ligi.
Aha. Alafu brother yangu alinishangaza sana wakati ulimuuliza kuhusiana na mambo ya Man United. Aliruka na kuingilia story ya Chelsea, environment ya Chelsea. Alisahau nyumba yao akakuja kwa nyumba yetu, atuachane na hiyo.
Naam.
Oh, ukiangalia hapo hivyo EPL top 4 naona Man City itakuwa number 1.
Naam.
Alafu itafuatwa na pengine Tottenham. Ifuatwe na blue, the blue color, that is the blue Chelsea.
Chelsea the Blue.
Aston Villa inaweza fuatilia kidogo, alafu Liverpool ishikilia. Saa wengine wanajua pale.
Gabi, mbona unacheka?
Najaribu kufikiria jinsi Tony anavyofikiria, nashindwa kabisa. Mawazo yake hayapo, hayawezi kuwa.
Ala.
So acha nimpe ligi ambavyo itakamilika.
Aha.
Nambari 1, timu kubwa, timu inayovaa nyekundu na nyeupe, timu kubwa, timu Man United itabeba ligi.
Naam. Aha.
Namba 2 ni ndugu zetu kutoka jiji la Manchester, Arsenal watamaliza namba 3.
Huoni Arsenal watamaliza namba 3?
Alafu Newcastle, kocha wao anafanya kazi nzuri sana.
Eddie Howe kazi nzuri ambayo anaifanya.
Eddie Howe anafanya kazi nzuri, ukiangalia mahali amewatoa. Naona atawapea top 4 wacheze Champions League. Plus wako na investment fiti, hawa watu wa Saudi Arabia wanawasaidia. Alafu wako na kijana anaitwa Almiron. Almiron amefunga bao 10. Alafu wako na pia Bruno Guimaraes anawasaidia sana.
Haya.
So I think watamaliza namba 4.
Haya, Duncan, unaona kwamba Arsenal watakuwa na Villa, wakuwe na Leicester, wakisha wacheze na Fulham. Ukiangalia Manchester City watacheza na Nottingham Forest na kuna mechi za Champions League hapa ambao watakuwa wanacheza na watacheza na Newcastle ambao wanasumbua kwa ligi kwa sasa. Unaona vipi prediction yako? Je, Arsenal watabeba ligi?
Nafikiri ukimwangalia Pep Guardiola ni mtu ambaye anajua kucheza na akili za makocha sana, kwa sababu kuna muda ulifika akasema Man City tayari washaachana na ile ligi, lakini hatimaye amekuja amempita mwana Arsenali.
Naam.
Ukiangalia Arsenali
Hajampita wame
wameshikania sasa hivi, lakini ukimwangalia mwana Arsenali mechi nne zimepita, amesuasua, anapigwa, anachukua draw. Kwa hivyo kulingana na mimi kama shabiki ambaye ana chuki, msimamo wangu wa ligi, Man City atachukua ligi, wa pili atakuwa ni mwana United, the red.
Naam. Mbona si Arsenal?
Si Arsenali, sababu Arsenali mechi yake
Arsenal ilichapa Manchester nyumbani. Huoni kwamba hilo linadhihirisha kwamba Arsenal kila wakati wote wako juu ya Manchester United?
sidhani kabisa. Sidhani kabisa, sidhani kabisa. Nafikiri Manchester atakuwa nambari ya pili, United. Kisha Arsenal naweza mpea ile ya tatu, nambari 4 nampea mwana Newcastle ama Brighton and Hove.
Naam.
Na kisha Chelsea kwa umbali na mwana nambari ya 6. Licha ya kuwa ni timu yangu nambari ya 6.
Aha.
Naam.
Kwa hiyo ni hayo mtazamaji, tumekuwa tukizungumza na hawa mabingwa kuhusiana na jinsi ligi ilivyo. Na kwa hiyo walikuwa wanaandamana kutazama mechi ya leo Arsenal dhidi ya Aston Villa. Kwa hiyo sijui watatupa prediction zao tukisonga.
Unai Emery atampiga mwana Arsenal bao moja kavu.
Unaona vipi?
Arsenal itapigwa moja kavu. So Aston Villa itashinda 1-0.
Yeah. Mi bro, naona Arsenal wakichapa Aston Villa 4-0. Wewe unaonaje?
Mi naona Aston Villa ikicharaza wana Arsenal mabao 2-1. Naam.
Aha, prediction yako the Arsenal Aston Villa.
Arsenal wanapigwa mabao 2-1. Naam. Motivation yao saizi imeshuka chini already. Yeah.
Kwa hiyo na mtazamaji, kumbuka kwamba ndio udibaji wa kitengo cha baraza la mashabiki ndani ya Sema na Ekadeli. Tutakuwa tunasemezana zaidi kimichezo. Kumbuka tutakuwa tunawapata mashabiki zetu katika nyanja mbalimbali, kisha watakuwa wanatupea hisia zao. Kumbuka mashabiki wa Arsenali wameogopa. Ni mie tu ambaye nimebaki nikisimama na hawa mabingwa wamesema kwamba Arsenali watachapwa na Aston Villa na huenda Arsenali wakakosa kuchukua ligi, Manchester United wakabeba ligi. Sijui maoni yako ni yaje? Tutumie arafa ama tutumie jumbe zenu katika hapo YouTube tutumie hapo, tuzungumze, tuambie, je, ni Manchester City, ni Arsenal ama Manchester United ambao watachukua ligi. Mashabiki wa Chelsea sijui watasema vipi, wanashikilia nambari ya 10, wazidi kushikilia. Kwa hiyo nitatamatisha hapo, tupatane katika episode nyingine ya Baraza la Mashabiki. Tutakuwa tunazungumza jumla ya michezo kama ni international sports na vile vile local sport kama ligi ya KPL, tutakuwa tunazungumza na mashabiki moja kwa moja. Kwa hiyo naitwa Ekadeli Aita, shikilia hapo katika Sema na Ekadeli, tutasemezana kimichezo. Hapa ndipo. Kwaherini mashabiki.
Kwaheri.
Salama bana.